Vifaa vyetu hivi hapa kwa ajili ya ubuyu wa urojo. Ubuyu rojo jamani, vifaa vyake hivi hapa. Hivi ni vijiko vya kuchotea ubuyu rojo, na hivi ndio kikopo au vikopo ambavyo tunahifadhia ubuyu wetu wa rojo. Ni wewe kuamua sasa kuingia darasani kama bado. Na ubuyu jamani wa rojo yani hauna gharama kubwa sana. Yani ni simple sana. Yani unapika una relax. Hauna shida yoyote. Kwa nini ushindwe kutengeneza ubuyu wa rojo? Kwa nini ushindwe kuingia kwenye mafunzo ujifunze? Unasubiri nini? Ongeza ujuzi. Na haya makopo yanapatikana kwa urahisi zaidi. Haya makopo mara nyingi yanatumika kwenye, mnajua nyinyi wenyewe eti vinatumika sehemu nyingi nyingi, si kwenye nini kwenye nini, lakini na pia vinaingia kwenye ubuyu wa rojo. Kwa hiyo ni wewe tu, karibu darasani uweze kujifunza ubuyu wa rojo. Ongeza ujuzi, usikae tu, usikae kimya. Ongeza ubuyu nani ujuzi uweze kujifunza ubuyu wa rojo. Mafunzo yapo kwa ajili yako. Tuko na bosi mama. Bosi mama ndio waendeshaji wa hili darasa la ubuyu wa rojo. Vifaa vyetu hivyo hapo. Ubuyu ukishatengeneza unapaki vizuri kabisa, simple. Ha? Kama una friji hapa ndo mahali pake sasa. Na hata kama hauna ni sawa, unatengeneza tu bila shida, lakini utatengeneza kwa kiasi kidogo kulingana na uhitaji wa wateja wako. Karibu sana, ofa bado ipo kwa ajili yako. Watu washapata mafunzo na wanaendelea kulifanyia kazi. Ubuyu wa rojo, ubuyu wa rojo. Mafunzo simple. Karibu sana.
Secrets, no, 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 no secrets. No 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 secrets, no, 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 no secrets.
Ubuyu wangu ndio huu hapa. Mimi napenda kupaki kwenye vikopo kwa sababu watoto wanapenda kutumia vikopo, wanaona kama ni ice cream. Pale unamtupa mtoto, unamwekea na kakijiko kama haka, anakula. Kazi yetu iko tayari. Unaweza ukaweka kwenye friji ukapata ubaridi ukauza kawaida. Watoto wengine wanapenda vilivyoganda.